Maki zawadi.
Yaani ni ndogo lakini ni kuonyesha tu moyo wangu, yaani sina cha kusema.
shuka
Lakini sina cha kusema, sina. Nimetoa kwa roho ya kupenda na roho nyeupe. Sisi Wakristo tunasema sadaka usilazimishwe na mtu.
Sadaka usilazimishwe
na mtu. Toa kwa roho ya kupenda. Kwa hiyo nimetoa kwa roho nyeupe.
Kwa roho nyeupe.
Mama mzazi mzima?
Hapana, mamangu alifariki, baba alifariki muda mrefu sana.
Maana nao wangekuwa wazima, wangefanya nachoweza. Kwa sababu ndo wazazi waliokuleta hapa, si tukakupata wewe.
Amen.
Lakini tutaendelea kuomba. Mimi binafsi pamoja na watoto wangu. Unajua wakati nakuja, mtoto wangu alisema mama, mambo ya kwenye mtandao usiyasikilize. Nikamwambia mimi nimepata ushuhuda kwa mtu. Mama, hii Dar es Salaam. Nikaambia hivi, mimi roho yangu ikiwa na amani nafanya. Kama sina amani wanajua kuna walakini. Nikaambia kwani kausha damu si wametukausha sana? Mikopo ya kausha damu si huwa zinaenda tunapewa. Nikamwambia kwani na hizi mimi naenda kutumbukiza. Afya, uzima hautafutwi, lakini hela inatafutwa. Nikamwambia mimi naenda kutumia. Saa hizi yeye mwenyewe mtoto wa kiume naye kwambia ana shida. Ndo anayeamka saa 10 kuniandalia.
Kuandalia dawa.
Ananiandalia na ananiwekea kwenye chupa. Na ameandika kila chupa sije nikakosea. Na siku ile nimetoka kupima, hata watoto wangu sikuwaambia, walikuwa hawajui siku zote hizi. Hii baada ya huyu mtoto kwanza hili tatizo, mwezi wa 5 nikawaita wote wawili. Si nilikwambia wote wawili wanasoma. Nikamwambia kaeni hapa. Nyinyi mmesoma. Naomba msome kicheti. Wakaanza kulia. Nikamwambia na nimewasomesha wote katika mazingira haya nilionayo. Ndio maana mnaweza mkasema sasa mama toka baba amefariki mbona alikuwa haolewi? Na hamjawahi ona mimi naingiza mtu hapa. Nikamwambia nimeamua kufight na maisha yenu. Nikamwambia nilifika sehemu nitaka kujidhuru, nipoteze maisha na mimi niishie. Lakini niliona huruma ni watoto mlivyo. Ndio maana mnaona nahangaika. Nikamwambia kwa hiyo wewe nyinyi wote msome katika mazingira haya nilionayo. Sasa wewe ulipoanza kutumia huo ulevi na bangi, ndio wewe unataka kunimaliza. Na hata hii siku nimekuja kufumuka baada ya huyu. Nikasema ndio unataka kunimaliza. Kwa hiyo naomba, mmeshaona, nimewaonyesha. Sasa nimeshakuwa wakubwa. Lakini isingekuwa changamoto ya wewe, hiki kitu mimi nisingewaambia mpaka muanze maisha. Sasa hivi wote mnasoma. Nimewaambia kwa ajili ya hii ili mjue mnavyosoma mkazane. Mama muda wote anaweza kaondoka. Niliwaambia au nilikosea? Niliwaambia, kaambia kwa hiyo changamoto nilionayo mimi mama yenu, natembea nina hii. Kwa hata juzi wakati nakuja nikamwambia nimepata shida sana. Mimi nimekuja kujua 2004. Sielewi nilipata lini, sijui. Na watoto wangu wenyewe nimezalia uzeeni. Tu uzima. Sababu babangu alipofariki nilikuwa nasaidia kusupport wadogo zangu. Natoka kwa wadogo zangu naanza watoto wangu, umri umeenda. Na nyinyi ndio hivi mnanichanganya. Kama kwa hiyo mimi naenda kuanza dawa. Kwa hiyo mimi Dr. Msigwa, yani katika maisha yangu sijui kama nitakuja kusahau shuhuda. Sielewi. Kwa hiyo juzi kabisa na wadogo zangu niwaambie, nao walikuwa hawajui. Ndio yule ni mwingine nilimchukulia dawa. Nikamwambia mimi niko hivyo, japo mimi nilikuwa nasaidia kusupport, lakini na mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo. Lakini mimi ni mkubwa, ndio wa kwanza kuzaliwa.